Natabasamu manake studio injaa. Wapiga picha wangu wangeweza kuonyesha pembe ya pili ya studio, ungeona kwamba Sodhe ankuja studio. Jilo Swafi anasema leo lazima aone Sodhe wake anafanya makala vipi bana live. Kisha tuna wenzetu pia manake Jared Mulwa, Charles Anumo na Elkana Kamanda, hao ni wadau wa NAS. Kazi yao lazima angalau watu angalie kisha kwamba angalau tuntia ndani tumbo eneo sio hivyo. Basi ukiona jamaa na magufu magufu ni kwa sababu tunlishwa tukashiba, tuwashukuru sana. Kwa hivyo Jared Mulwa, Charles Anumo na Elkana Kamanda wanafuatilia moja kwa moja makala ya Zilizala Viwanjani, halikadhalika Jilo Swafi Sodhe huyu. Tutaongea pembeni anijuze nyumbani kukoje na mambo kama hayo, sio? Lakini studioni na Steven Mkangai na mwenyekiti wa ndondi nchini John Kameta ambaye nilimwalika mapema lakini ankuja kuchelewa kweli. Tatueleza ni kwa nini ankuja kuchelewa. Hivyo basi karibuni sana, karibu sana Kameta, karibu tena sana.
Asante, nashukuru.
Kwanza kabisa tuangazie ushuru ambao wanatozwa nchi mbalimbali. Wasema kwamba Kenya asilimia 35 ni kubwa sana, iko juu sana. Wanasema kwamba kampuni za mchezo wa bahati nasibu zinasaidia wanamichezo hapa nchini, hivyo basi ile asilimia kidogo inafaa kuangaliwa, sio?
Si yafaa kuangaliwa, ingekuwa ishaangaliwa. Hata ingekuwa waangaliwa wafunge macho, ile ile iliyokuweko ingeendelea. Kwa sababu yani ni jambo la kusikitisha, la kushangaza, la kuudhi, na pia ambalo si kama linatoka kwa wazazi kwamba mchezo umetoka mbali. Wewe wakumbuka football, wakimaliza mchezo wanafanya mchango pale ndio watoto wapate tikiti ya kwenda nyumbani. Unakumbuka mgomo ulikuwa kila miezi miwili wamegoma kwamba hawajalipwa mishahara yao.
Naam.
Yote hayo imekuwa ni historia. Watoto wetu walikuwa wanavaa njumu, yani unafikiria ni samaki anacheka. Sasa hivi wameng'ara, kila kitu imekuwa sawa sawa, ndio unasikia
Mkangai, umfuatilia kwa makini.
bana,
Umfuatilia kwa makini sana.
yani
Wasemaje kwamba huu ushuru hiyo asilimia ipunguzwe ama
Asilimia ipo juu sana, ni asilimia unasema kwa Kiingereza very abnormal, lakini ukiangalia vizuri ni kwamba ushuru kutoza si tatizo. Lakini shida ni kwamba panapotoza ushuru Kenya unaenda katika mfuko ya
nani?
binadamu.
wanaiba hasa ni serikali. Hizo pesa zitasaidia Kenya vote vile. Kwa mfano kama wewe, mimi na wewe kila wakati utoza ushuru kila mwisho wa mwezi, unakuta kwamba kwa pesa yako umekata karibu shilingi zaidi ya shilingi 27,000. Unajiuliza hizo pesa zote zinakwenda wapi? Barabara, mashimo, viwanja havipo. Kwa hivyo ni kwamba kutoza ushuru unaweza kuwa unatoza asilimia 35, lakini zinakwenda katika mfuko. Serikali imetafuta mbinu ya kuiba pesa za Kenya, lakini popote vile wangeacha ile asilimia ibaki ilivyokuwa mapema, ama pangekuwa na njia kutuliza labda kama wanasema kwamba betting wanavyosema, kwa mfano kama ambayo imekuwepo katika kuwapa FC Leopards na ufadhili, wangesema kwamba wao katika vilabu, shirika jingine ama kampuni jingine watengeneze viwanja. Kwa hivyo ni kukosa tu kufikiria kwa serikali, lakini ni nafasi kubwa sana kuweza kurekebisha na kupunguza kiburi na majivuno, wape vijana ajira.
Na tuangalie pia ahadi zile wameweka za viwanja 9, umeviona wapi wewe?
Ekaza Bunwasi.
Hatukuwa na mchezo mkubwa kama ule uliahirishwa, ulipokonywa wa Kenya kwa sababu ya viwanja. Sasa hawa ndio wata manage kweli vilabu.
Naam, pengine mwelekezi wangu, tukiwa papo hapo tuangalie basi huu ushuru nchi zingine zinatozwaje, huu ushuru asilimia gani ambao wanatozwa, tuangalie kwa haraka haraka. Manake Kenya ni asilimia 35, lakini kwingine mambo yakoje? Naam, mchezo wa bahati nasibu ya asilimia ya ushuru duniani, Ujerumani ni asilimia 90, wanatozwa ushuru asilimia 90. Ufaransa wanatozwa ushuru asilimia 80. Austria ni asilimia 80 pia sawia na Ufaransa. Tuendelee mbele ni kwa hivyo naona nchi zingine ushuru ama asilimia iko juu sana ikilinganishwa na Kenya ambapo asilimia ni 35 peke yake. Luxembourg ni asilimia 80 kunradhi. Denmark asilimia 75. Poland, nchi hii ya Lewandowski, Robert Lewandowski, Poland ni asilimia 50. Hivyo basi kampuni hizi za mchezo wa bahati nasibu zinatozwa asilimia 50 nchi hiyo.
Kisha Uingereza ambapo wana ligi ambayo inafuatwa sana, ligi ya Uingereza ile ya EPL, wanatozwa asilimia 50, lakini ni kutokana na ile faida ya mapato asilimia 50. Kisha kuna Australia ambao wanatozwa asilimia 45. Kuna nchi Macau ni Macau ama ni Macau tozwa asilimia 39, kisha Kenya inatozwa asilimia 35. Kwa nini
Hebu simama hapo hapo.
ni msimamo hapo hapo?
Wajua hapa Kenya waweza kuwa pata mshahara wa 10,000. Hauwezi kufananisha na Mjerumani anayepata mshahara wa 10,000 hata kama ni Kenya shillings.
Kweli.
Wajua hapa tunataka kufananisha, useme hili ni kaa kilo 5, basi ng'ambo pia ni diamond ama South African diamond kilo 5, sote tuna madini.
Kilo 5.
Boss, tusifananishe punda na kondoo bwana, tukasema ni wanyama wote, kila mmoja na nyama yake, na wengine hawana pembe, wengine wana pembe. Hawa wanazotoza kodi hizo, zile kodi 100% zarudi kwa ile shughuli ambayo yafaa kufanya.
Nikatize Kameta. Kwa hivyo shida sio asilimia wanatozwa kampuni za mchezo wa bahati nasibu.
Haijalishi kabisa.
Shida ni kwamba hizi pesa ambazo wanatozwa, ushuru ambao wanatozwa zinaenda wapi?
Hapo sasa zitaenda wapi?
Hazijaboresha michezo.
Na sasa tuangalie ushuru aina tofauti tofauti zile zingine tunazolipa. Twende kwa schools, twende kwa road levy, twende kwa, yani hizo zimefanya kazi gani? Hospital fund ya watu wanang'oana meno, NSSF, hiyo pesa yote hatujaona. Nimekwambia jana kwamba kuna mtoto sisi tuna support ambao yeye ni babake alifariki, mamake alifariki.
Naam, naam.
Jana amefukuzwa shule na hali tunaambiwa shule ni bure.
Ni bure, naam.
Tulizo wajua interpretation ya maneno yetu hapa Kenya ni tofauti na international standard. Kwa hivyo labda 35 ukiangalia ukikombea na kwengine ni kama 300. Manake ile 35% yote itafyekwa. Lakini ile 90 wanaochukua hawatasikia uchungu kwa sababu inarudi kufanya ile kazi kwa mpangilio ile imepangwa.
Kameta. Najua mpata barua kutoka Sportpesa, au sio?
Niko nayo mfukoni.
Unao mfukoni.
Yes.
Watembea nayo.
Natembea nayo kwamba ufadhili wetu na wao umefika tarehe 31 ndio ulifika mwisho, baada ya kuwa wao washatupatia notisi kutoka mwezi wa 6 kwamba kulingana na hiyo koti itakavyoamua basi ndivyo itakaenda hivyo.
Kwamba umekatika.
Sasa
Mbona msifuate wafadhili wenye kampuni zingine? Kampuni nyingi, mbona
sasa hivi hakuna kampuni itakubali kutoa kwa sababu wataanza kuandama na serikali. Nyinyi mna pesa nyingi, basi nyinyi leteni hizi pesa, si tuzifanye shughuli, wacheni kupatiana. Wajua hiyo pesa inachukulia ni kama wanaambiwa wasipatie vijana, wasipatie wana michezo, zifanye shughuli zingine.
nauliza hivyo Mkangai kwa sababu kampuni kama ya wanamvinyo wale wa Tusker wakati mmoja alikuwa wafadhili wa ligi kuu hapa nchini, au sio?
Naam.
Kwa hivyo kampuni zipo, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom pia kuna fedha pale, au sio? Mbona msiende ama unaonaje Mkangai?
Zipo, lakini unakuta kwamba kwa mfano ulivyosema Kenya Breweries, ni kwamba Kenya Breweries ipo, kuna Coca-Cola, kuna Safaricom, lakini ni kwamba hawana uwezo wa kufadhili michezo yote namna labda wengine walikuwa wakifanya moja kwa moja. Kwa hivyo utakuta kwamba Kenya Breweries ilikuwa na mkataba na KPL wa miaka kama mitatu. Ulipokamilika wakashindwa kuongeza. Kenya Breweries kuna timu yao ya soka ambayo ni Tusker. Utakuta kwamba wana majukumu tofauti na pia wanatozwa, na alivyosema baada ya kuwekeza katika michezo yote wataanza kuchunguzwa, ni kwa nini ilikuwaje wana pesa nyingi hizo mpaka wataanza kuandamwa. Lakini jambo jingine ambalo labda tumesahau kuangalia pia tuangalie ni kama tunaangalia mataifa kama ulivyosema kule Uingereza, mataifa kama ya Uruguay, Colombia wanavyotoza ushuru katika michezo ya kuwekeza, kwamba Kenya si ni wachanga. Hii michezo katika mataifa mengine ilianza kitambo sana. Kule Argentina walianza mwaka 1950. Hapa Kenya tumeanza miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo bado tunachechemea, tuko hatua moja baada ya nyingine. Na uwezo toa asilimia 9 mpaka asilimia 35. That's very abnormal. Kwa hivyo tungeanza tuseme
Ni very abnormal, lakini pia wana make abnormal profits.
lakini shida ni kwamba pia zinaingia katika mashimo ya mfuko ya mafisi wetu hapa serikalini. Kwa hivyo ni kwamba ni pesa kama zingekuwa zinachukuliwa pia zinarudishwa kusaidia vijana, pana nafuu. Lakini penye zinakwenda hatujui ni wapi. Kwa hivyo kutozwa asilimia 35 kwa sababu labda Uingereza ni asilimia 50 ama Nigeria. Nigeria kasino imekuwepo kwa muda mrefu. Lakini Kenya mchezo ambao unaangaziwa sana ni soka. Ukienda kama Nigeria utakuta kwamba kuna mbio za farasi, kuna nini, lakini Kenya tungeanza tujijenge mpaka tuweke mpaka hata ile bullfighting kwenye betting ndio tujue kwamba tuko na kila mahali. Lakini sasa Kenya hatuna hata uwanja wa bullfighting hatuna. Ni kwamba ni mchezo mwenyewe. Unakumbuka wakati uliopita makamu wa rais, naibu rais William Ruto Alipokuwa katika mji wa Kakamega akisema kwamba ataanza kuchunguza watu ambao wanapiganisha fahali kwamba haifai. Lakini ni utamaduni umekuwepo. Tutafute mbinu kwa ajili ya vijana kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa. Tuweke katika betting ili tutafute ushuru, lakini tunaua, tunanyonya. Naam.
Kameta, mwisho mwisho kabisa.
Naam.
Sasa hakutakuwa na ndondi kwa sababu wafadhili wamejiondoa, ama una mpango gani?
Ndondi zitakuweko, maanake hata watakutana barabarani wakipigana bado hizo ni ndondi. Bado hizo ni ndondi. Lakini kusema kweli, tusiangalie hata ndondi peke yake, tuangalie wale vijana maisha yao yatakuwa vipi wakiendelea hata kupigana. Sasa hivi tunavyozungumza, tunaendelea na uchaguzi wa Commonwealth team. Wewe ukiona zile ngumi ziko pale, wale vijana vile wamechangamka kulingana vile wamekuwa wamepata ufadhili, utashangaa. Ni kama yani kukompea giza na nuru. Lakini sasa giza limetanda. Watoto wetu wanarudi pale pale walipokuwa. Mimi kila siku nasema, yani kama ni mtu alifanya makosa akafanya jambo hili, asione vibaya, asione ugumu, harudishe kwa sababu watoto wamelia yani. Kiwanja kizima kile nimeacha watu wakilia kwamba ni kweli kwamba mchezo huu hautaendelea kiwango hichi kwa sababu serikali yetu imetaka kuchukua zile senti. Na zile senti wakichukua pia, zile senti wanazochukua wakijikompea, tukisema tuanze kukompea zile percentages, basi tuangalie pia services zile zinazopeana huko ng'ambo na hizo nchi.
Naam. Wanazifanyia nini?
Nakwambia ni kama giza na mchana kukompea hivyo vitu viwili. Tusijikompee tu kwa area moja ama kwa upande mmoja kwamba hawa wanachukua 90%, lakini tukompee pia vile vitu vinavyofanyika kule. Kule wakisema ni free education, ni free education.
Free education.
Wakisema kwamba ni kama federation ya boxing itapewa milioni 5, sio uende upige magoti ndio pewe. Utakuja kuta zimefika katika account, bora ufanye ile accounting sawa sawa, kile kitu kila shilingi kiende mahali pake. Tusianze kujikompea bana na nchi ya baridi na sisi nchi ya joto, tukisema kwamba tuendelee tufanye mahesabu yale. Tukianza kwanza hivi hapo viongozi watakimbia. Manake yale yanayofanyika kule boss ni tofauti sana na yale tunaosema hapa tukikompea 90%.
Nimekupata.
Watoe 100% lakini tuone mahali inapoenda.
Asante sana. Naam, na ndio swali ambalo linakuuliza katika mitandao ya kijamii, manake swali hilo pia linafungamana na mdahalo wa leo, washikadau wa mchezo wa bahati nasibu kujiondoa kutoka katika michezo kutokana na asilimia kubwa ya ushuru unaotozwa na serikali ambayo ni asilimia 35. Kuuliza, je, ni sawa kwa vilabu vya Gor Mahia na AFC Leopards kujiondoa kutoka katika michuano ya barani kutokana na kuondoka kwa ufadhili? Je, ni sawa kwa vilabu vya Gor Mahia na AFC Leopards kujiondoa kutoka katika michuano ya barani kutokana na kuondoka kunradhi kwa ufadhili? Sema nasi, tutapitia arifa zenu papa hapa studioni. Tupate kwanza kauli ya siku kabla ya kuchukua mapumziko, sio?